Ila maisha ndiyo sababu ya yote.
Mke wangu, leo nimekuita hapa na maongezi na wewe mke wangu. Kusema kweli haya mambo yanayoendelea, kusema kweli mimi sijapenda. Yaani ukiangalia maisha tunayoishi, sio mazuri kwa kweli, hadi mtoto ameshindwa kwenda shule. Sio mazuri kwa kweli mke wangu. Nilikuwa nimekaa na baadhi ya nini vijana wangu kadhaa ambao kidogo wameepukana na huu maskini.
Ndio.
Wamenishauri kitu, nikaona nisifanye direct, nije kwanza kushirikisha wewe mke wangu. Maana kila kitu mimi naishi kwa mwili mmoja, kwa hiyo siwezi kufanya kitu kukurupuka bila kukwambia.
Bila
Mke wangu, haya maisha yanayoendelea sio mazuri, sio mazuri. Nilikuwa naona tumtoe mtoto wetu kafara ili tuendeleze maisha, maana hawa wengine kama ni kuzaa tutazaa wengine wataishi kwa raha, lakini hiyo ndio ilikuwa limenileta hapa mke wangu.
hivi unajielewa kweli? Ulichokiongea kiko sawa? Mume wangu, kwenye maisha yangu sikuzani kama nitawahi kukutana na mwanaume wa aina yako. Nachotaka kutoka kwako, naomba talaka yangu niondoke.
Basi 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 mke wangu, basi tufikie huko, tusifike huko.
Naomba talaka yangu niondoke.
Basi mke wangu, tusifike huko mke wangu. Basi mke wangu, tusifike huko.
Najua Mwenyezi Mungu atatusaidia mbele ya safari.
Basi mke wangu, tusifike huko.
Sipo tayari kuwa tajiri nikilishuhudia kaburi la mwanangu kila kunapokucha. Ni heri nikawa kichaa kuliko kuyashuhudia haya yote.
Basi basi mke wangu, basi tusifike huko mke wangu. Tusifike huko mke wangu.
Najua tutateseka.
Hapana, hapana, tusifike huko mke wangu.
Najua tutateseka mbele ya safari.
Tusifike huko mke wangu.
Sisi mwanangu. Najua mwanangu utaenda shule. Sana washuhudia watoto wenzako wanaenda shule huko nyumbani. Baba ngoja atafute hela atakupeleka shule mwanangu. Utakuwa mfano mzuri wa kama Mama Samia utaongoza taifa. Sawa mwanangu? Kichwa. Mwanangu kichwa. Mama. Abe. Mama. Kichwa. Yesu saidie.
Njoo, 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 njoo.
Mwanangu.
Mwite mama, mwite mama. Mwite mama.
Mwanangu.
Nilitamani familia yangu tuishi wote kwa furaha, lakini haikuwa kama tulivyopanga, mke wangu. Na sasa hata yule mtoto uliyomwokoa sijui yuko wapi.
Pole pole pole. Pole baba, pole baba, pole. Pole kaka mzee. Pole pole.
Ngoja kwanza plat. Mwanangu.
Stella. Unajua wanangu, nimeishi na nyinyi katika miaka mingi sana. Sawa? Nimewalea kwa ugumu, kwa shida, kwa raha, kwa furaha. Ila saa hii, muda huu, nyakati hizi, ni lazima tutukubaliana na haya maisha.
Sikia wewe mzee nikwambie. Au ndani hapa hatuwezi kulala. Yaani mwanamke peke yangu afunye wanaume wote wawili, yani tulale chumba wote chumba kimoja hapa. Hicho kitu hakiwezekani. Yaani hapa hakiwezekani kabisa. Yaani hapa hatuwezi kulala wote eti humu tunalalaje sasa mzee wangu? Wewe tunalalaje? Wewe unaona kabisa, yaani wewe uone hapa?
Stella, Stella, Stella.
Au uelewi? Nini? Kwani uone hapa?
Baba huyu Stella lakini unajibu hivyo?
Ah. Kwani mimi sielewi kama mzee huyu? Yaani hapa mpaka utakaporudi kwenye yale maisha yetu yale ya zamani yani ndio utakapoishi wote.
Stella mwanangu, Plat,
Na mzee.
nakuomba tukubaliana na haya maisha.
Hicho kitu hakiwezekani mzee wangu. Yaani hicho kitu hapa hakiwezekani kabisa yani. Hapa hatuwezi sisi kulala chumba kimoja. Sasa tutalalaje afu msichana peke yangu afu nyinyi wanaume wawili? Alafu isitoshe hapo ulipo wewe wenyewe mzee wangu hapo. Yaani bora niende nikalale huko kwa mabwana zangu huko kuliko kulala hapa nyumbani. Ndio hivyo shamaliza yani.
Stella, unamjibu vipi baba?
Yaani hapa mpaka yani ile mpaka yani nitakaporudi kwenye yale maisha yetu yale ya zamani yani ndio tutakapokuwa wote.
Stella, unavuta sigara mbele ya mzee?
Stella, na sigara tena juu. Ah, mwanangu.
Stella.
Stella. Mwanangu. Kweli?
Stella. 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 Baba. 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 Basi basi basi. Basi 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 basi. Na mzee, nimeitikia wito mzee.
Kukuita kwangu hapa ni kwa jambo hili moja. Umeona haya maisha tunaoishi hapa?
Na ndio mzee.
Taratibu, tulia. Sawa eh? Mimi nimekuita. Nachokihitaji mwanangu, nahitaji kurithishe.
Mzee, mimi sio mwanao. Na kwa nini ukabidhi hazina? Stella yupo, ndio atakiwa kabidhi hiyo hazina.
Achana na Stella. Hivi kwa nini unaniambia masuala ya Stella? Kwani Stella mimi nilikuwa simjui?
Samahani bosi kama nitakuwa nakukosea. Samahani, samahani. Nisamehe kama nitakuwa nimekuuzi.
Sasa nimekuita wewe na maana kubwa sana na kuamini, na ndio maana nahitaji nikukabidhi hazina. Stella ni mtu mmoja mpumbavu na siwezi kukukabidhi hii hazina. Umeelewa? Swala lililokuwepo hapa, sawa, ni kumuua wewe Stella. Sawa?
Ndio.
Umekubali, umekataa?
Nimekubali mzee. Nimekubali.
Umekubali eh?
Nimekubali.
Nahitaji nikupe hazina. Hapana, usishtuke. Sawa?
Sawa.
Nakuomba. Nahitaji nikukabidhi hazina. Sawa sawa? Na hii hazina na hiyo kukabidhi, password ni macho ya mwanangu Stella.
Sawa.
Sawa. Mzee kama mlango unagonga atakuwa Stella huyu.
Okay, sawa.
Sasa nimekuita hapa, kuna kazi nataka nikupe. Kazi yenyewe, umeona huyu ni mtu ambaye ana document, lakini hatutaki tumpige. Yule na kumfuatilia taratibu, ambaye ni huyu hapa. Huyu ni wa kumfuatilia taratibu. Huyu ni wa kumfuatilia taratibu, hataki kupigwa wala kufosiwa. Tupate tu document, unaelewa? Nakuamini sana.
Inaonekana sura yako sijai kuiona hii mitaa. Inaonekana we ni mgeni. Hilo sio shida. Mimi aliwacha. Mimi ndio kiongozi kwenye hiki huu mtaa. Kwa hiyo usiwaze. Inaonekana sura yako ni ngeni kwenye mtaa huu. Kwa hiyo usiwaze.
Ya.
Wewe acha kumdanganya blow hapa. Kwa konta gani wewe uliokuwa nao?
Wewe hebu sikiliza. Wewe huyu brother mimi wewe nimekudanganya na midevu hiyo yote hiyo. Wewe umeone alivyo komaa hivi.
Basi kuwa hata na huruma kidogo. Wewe mtu mwenyewe mgeni ndio kwanza umemwona leo. Sura ngeni kabisa.
Wewe achana na mimi kama vipi sasa.
Hebu tulieni kwanza.
Kuwa na aibu.
Isiwe kesi mwanangu. Umesema unaitwa nani tena?
Ah, kwa majina naitwa Kunze Aliwatan. Mwenyekiti wa huu mtaa wa wauni. Mzee wa toto bebes. Mzee wa kulamba lollipop. Watoto wa kuzuri nikiwatongoza wakanikataa na waloga.
Au vipi?
Ya.
Sasa mimi mgeni hapa kitaa.
Ya unaonekana kuku wa shamba.
Sasa nisikilizeni wanangu. Kwa kuwa nyinyi ndo wana sasa.
Ah.
Hapa kitaa, mi wana wangu ni nyinyi.
Ndio.
Kwa maeneo yote mtanipa michongo nyinyi. Vipi?
Usiwazi.
Hamna noma.
Oji.
Oa.
Wow.
Mdogo wangu vipi hapo?
Mimi naitwa Miss Dua.
Ah, Miss Blue. Miss Blue.
Wewe ni jibu jibu kike kike unajibu kikamanda hivyo wewe nini wewe?
Bro wewe vipi?
Sawa.
Ah, pamoja basi.
Oji wagwa.
Oh, ngoja niingie kati hapa.
Hapa
Sasa mimi ndo Master Wisdom.
Leo mchuzi wa kuku wewe.
Tunaonana bana.
Sikiliza, michongo yangu mimi usio unaniingilia wewe. Unajua usio unaniingilia kabisa wewe. Nitakuja kumnyonya mtu mate wewe.
acha kudanganya watoto wenzio, utapeli tu muone.
Chana na mimi wewe.
Yaani mtu yupo amjui mtu anaanza kumdanganya danganya eti mimi kontaa sijui nani wana kontaa gani. Hapa yenyewe baridi, ngoja nisepe.
Karibu. Sara.
Niambie.
Niambie mdogo wangu. Ha? Vipi tena?
Kwani kuna ubaya nimekukumbatia?
Hamna ubaya, karibu.
Asante.
Niambie. Karibu.
Asante.
Karibu mdogo wangu. Karibu.
Asante.
Mambo vipi?
Poa.
Mbona leo kama umenivamia? Niambie mdogo wangu.
Kiukweli mimi kuna kitu nilikuwa natamani kuambia.
Kitu gani hicho mdogo wangu? Niambie, mimi nipo.
Kwanza kabisa mimi sipendi unavyoniita mdogo wangu. Kiukweli mimi huwa nakupenda sana na nashindwa kuvumilia.
Sara, mbona hiyo topiki kila siku na nishakwambia achana nayo? Kwani hutaki kunielewa? Eh? Sara, unajua hivyo unapokuja kwangu umevaa hivyo sio sawa.
Basi mimi naomba nikwambie kwanza. Kiukweli mimi huwa nakupenda sana na nimejitahidi kuficha hisia zangu nimeshindwa. Nilikuwa natamani hata kwa angalau siku ya leo tu tuwe pamoja.